Blessings and welcome in this broadcast today. Karibu katika ibada ya siku ya leo katika AIC Ololua Fellowship. We are glad to have you. I know that God has helped you. You've been following our series, and I know that your life will never be the same again. So our series continue part 5, Living Beyond What You Can See. The title of the message today is Jehovah Rapha, God my Healer, Psalms 23 and verses 3. But before that, wacha tumuite Mungu. Our God and everlasting Father, we come before you with an expectant heart. Teach us your will, that we may gain favor and approval for your will. Blessed be in you. In the name of Jesus, amen. Amen. So let's join in the word of God in Psalms 23 and verses 3. And I know that you are going to be blessed. The Bible says, He restores my soul. He leads me in paths of righteousness for his name's sake. He restores my soul. He leads me in paths of righteousness for his name's sake. Let me start by saying that the book of 1 Samuel pictures the life of David in victory and then under threat. Na utakuta wakati David alipomuua Goliathu katika 1 Samuel chapter 17, Saul alijawa na wivu. And then he started pursuing David, aiming to kill him and to bring him down. Kwa sababu aliporejea nyumbani baada ya ushindi, wamama walianza wimbo, Sauli ameua 1,000, lakini Daudi ameua maelfu maelfu. And now you realize at this particular time, David anampotelea yule ambaye ni kiongozi wa taifa. Namba 2, tunamkuta akiishi katika mapango kwa sababu ya kujificha. Na jambo la tatu, Daudi ameishi katika mikononi mwa Wafilisti kwa sababu ya kumpotelea yule aliyefaa kumpa usalama kwa sababu ya ushindi aliyoleta katika taifa. And now, katika hali hii utakuta Daudi alikuwa amefinyika katika moyo wake. He needed restoration from God, the Creator and our Father. And now, these Psalms become so practical. Ya kwamba maisha ya mwanadamu siyo ya tambarare kila mahali. Mara nyingi kuna milima, mara nyingi kuna miteremko. Na katika hali gumu, God has told us in his word this day that he is the restorer of our life. Jehovah Rapha, the healer in the name of Jesus Christ. Jambo moja unafaa kugundua ni kwamba God cannot restore something that was not previously stored in the right position. Hawezi ukapea mtu urejesho kama mwanzo hakuwa amekaa katika hali hakuwa amewekwa katika hali nzuri. Kwa hivyo ni kumaanisha restoration inafanyika wakati the beauty of something, the functionality of something, and the existence of something ceases or it is at stake. And this is when God comes and gives restoration to that man, to that faint soul, that it may get back into the original position that God gives. Now, let me say that when you go to the book of 2 Kings chapter 5, utakuta kifungu kimoja cha shujaa wa vita aliyekuwa anaitwa Naaman. The Bible says in verse 1 that he was a valiant soldier, a commander, but he had leprosy. And the Bible clearly says that what Naaman desired was restoration. Na wakati alipoenda kwa nabii Elisha alimwambia, enda katika mto Yordani ukaoge mara 7. And the Bible uses the word, baada ya mara ya 7, maisha yake, ngozi yake ikawa imepewa urejesho, ikawa ni kama ngozi ya mtoto. And now the scripture that perfectly paints the picture of Jehovah our healer and restorer ni katika Kutoka Exodus chapter 15 and verses 26. Utakuta wana wa Israeli wako jangwani, wana uhitaji wa maji. Wameenda wakapata maji, lakini maji haya ni chungu. Na kwa hivyo walipoanza kupiga makelele kwa Musa, maandiko inasema Mungu alimuonyesha kijiti, akamwambia chukua hiyo kijiti, weka ndani ya maji. And the water was restored back to safety. Na Mungu akawaambia, if you follow my decrees, I will be God your healer.
Nitaondoa magonjwa yote katikati yenu, yote niliyopeleka katika nchi ya Misri. And now this comes to my heart that kuna mambo mawili tunafaa kuelewa katika restoration that God gives from the book of Psalms. That God is our healer. He is Jehovah Rapha. Na mambo mawili kumhusu ni kwamba, number one, restoration happens when you come to faith in Jesus. Urejesho hufanyika wakati umerejea katika imani ama katika kumrudia Mungu katika maisha yako. Na Paul said one day ya kwamba the old has gone, the new has come, and now you become a new creature. Unajua, I would like to tell you to consider ama ukumbuke jinsi ulivyokuwa kabla ya kuja kwake Mungu. Utakuja kuona kwamba Paul pia amesema katika kitabu cha Waefeso 2 that you are dead in sin. Ulikuwa umekufa. Haukuwa unahitaji. Yani, you are not in a position even to ask for restoration. You are desperate. You had no life. And the Bible says, but by grace you are saved, not because of what you did. Sio kwa sababu ya jambo ambalo umelifanya katika maisha. Tunaishi katika ulimwengu ambao umejawa na mambo mengi na mchafuko ambayo hufanya mioyo yetu itamani kurudi katika utu wa kale. Na wakati mambo imekuwa ngumu na umetereza na umeenda kando, maandiko inakuja kutupea wazi that God restores your soul back to originality. Now, let me tell you one thing. Unapo rudi hapo nyuma katika Psalms chapter 2, chapter 23 verse 2, part B inasema ya kwamba he makes me lie in green pastures. And then he leads me in to still waters. Na ndio unakuta kuja anasema kwamba he now restores you back when you come to him. For it is by grace. This reminds me, wakati mmoja Lazaro akawa amekufa na yuko kaburini, na dada zake wakaita Yesu na ili aweze kumponya na kumrejesha katika uhai. Na maandiko ni wazi, Yesu alipokuja, Martha na dada yake wakamwambia Yesu, if you are here, Lazarus would not be dead. Lakini Yesu akawaambia, I am the life and I am the resurrection. Your brother will come back to life. And I now want to speak to you wherever you are. Maybe you are in sin. Biblical definition, you are dead. God is calling you that he may restore your life back into a new creation. Are you ready? Come. Maana amefungua mikono yake akingoja uje na ili aweze kukupa urejesho katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana, restoration happens when we become weary. Ni kweli maisha ni ngumu, hata katika taifa tunapita katika nyakati ambazo ni ngumu. When you are desperate, in need, wengine hawana chakula, wengine hawana afya, wengine wamedhoofika, wako katika vitanda za hospitali. Na ningependa kurudia, maandiko imesema he restores my soul. Get that light. He is Jehovah, our healer and our restorer. Bwana Yesu asifiwe. And now you see in chapter 23 verse 2, kama vile nimetaja hapo awali, he makes you lie in green pastures. He leads you beside still waters. This reminds me ya kwamba wakati mwanadamu amefika kiwango ya kuwa desperate, Jesus said in John chapter 2 ya kwamba yeye ni maji ya uhai, yeyote anywaye haya maji hataona kiu tena. He is restored again. Chapter 6 of John akasema, I am the bread of life. When you eat me, you will never get hungry again. So you are restored. The desperate need in your life is well taken care of. Let me say this. In the times of David, katika nyakati hizo, hiyo nchi ilikuwa ina kiangazi, wanakuwa affected na kiangazi mara kwa mara. Na wakati kiangazi kinapoingia, I know there are conditions that are there. Number one, scorching sun, jua kali.
Number two, lack of sufficient supply. Maana hakuna maji, hakuna mimea ya mifugo, hakuna chakula cha mifugo, na hata pia kwa mwanadamu. Na ningependa nikukumbushe mpendwa, can you get back and remember one day when you have been in the drought, in the desert, because of sin that has been crouching in your life? When you have been far from the source, that is God who gives life. When you have been far from his shade, because maandiko inasema yeye hutupea mahali pa kuishi katika majani mabichi, katika maji matulivu. And now this tells me that is when you are in the desert because of sin. That is when you are desperately lacking the water of life. Desperately haukuwa na mkate wa uzima. But now God is calling you today. He restores my soul. He will restore your soul also. The Bible reminds me a story in the book of Luke chapter 15. Wakati mwana mpotevu alipotoka kwa baba yake, na maandiko inasema ya kwamba akaenda katika nchi ya mbali. Baada ya kwenda katika nchi ya mbali, akatumia ile mali aliyokuwa nayo katika uharibifu. And one day kukawa na kiangazi, na amesema nataka kurudi kwa baba akanifanye mmoja kati ya watumwa alio nao katika nyumba yake. Na maandiko inasema aliporudi, hata kabla ya kujiexpress, babake alimkumbatia akasema, you are lost but now you are found. You are dead but now you are restored back to life. Na kile kilichodhihirisha kwamba he was restored completely, na ningependa nikusomee verse 22. The Bible says of Luke chapter 15, but the father said to his servant, bring quickly the best robe. Akavalishwa mavazi ya kifalme, and put on him, put a ring, akavalishwa pete, kumaanisha ya kwamba gharama yote uliotumia imelipwa yote. This is the God that I'm talking about. Alafu akasema ya kwamba na umletee viatu. Viatu, kumbuka tulipokuwa tuna address the series of spiritual warfare, it helps you to go beyond where you opted to go. Why? Kwa sababu hauna woga, kwa sababu ground, the terrain is bad, it is not good for your feet. It gives you an option to go ahead. And then number 3 akasema akachijiwa na wakawa na sherehe. God is waiting for you wherever you are. He is ready to restore you into your former position as the son in the kingdom. How prepared are you to be restored back? Let me tell you one thing. Wakati moyo umeinama na wakati mtu yuko desperate na wakati umefika kiwango you cannot do it your own way. When umedhoofika, when you are weak, two things happens. Number one, the enemy is seeking for the feeble to destroy them completely. Adui yu akutafuta akumalize kabisa. And number two, at the same time, the shepherd in verse 1 of Psalms 23 is looking for you to restore you back to your health and back to his possession, for you are so precious in his hand. And now I want to tell you something, that I was born in sin, walking in the ways of the flesh. But now get it right, I am born again unto the paths of righteousness, and Jehovah, my healer, is restoring me back to the paths of righteousness for his name's sake. How prepared are you, mpendwa? Na ili Bwana akupe urejesho, njoo kwake atakurejesha. You are weary. Yesu akasema, njooni nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapa upumzisho. I will restore you. Bwana yuko tayari na ili akurejeshe katika maisha yako, na ili ukawe kama mwana wake, na ukawe katika position yako aliyoipenda tangia mwanzo. May God bless you. Be prepared for this restoration, for God is not done with you. Stay to him and he will keep you well in the name of Jesus. Our God and our Father, thank you for your restoration. Restore us for For we are waiting. In Jesus' name, amen. God bless you and keep you safe. Amen.